Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Kwenye michuano ile ya Kombe la Mapinduzi.
Kabisa, ikiwa tumejikita katika usajili huu, kumbuka kuna wachezaji ambao wapo katika majaribio. Je, hatima yao iko vipi? Tusikie pia kupitia mkuu wa idara ya habari na mawasiliano klabu ya Simba, Ahmed Ally.
Na hii ni kwanza, tuanze na usajili au kikosi chenyewe.
Kikosi chenyewe sawa.
Jicho letu, akili, mawazo, fikra na mipango yote ni kuelekea kwenye mchezo wetu wa fainali dhidi ya Azam FC. Ni mchezo mgumu mgumu kulingana na ubora wa timu zote mbili. Timu zikishaingia fainali, tafsiri yake ni kwamba hizo ndio timu bora za kwenye mashindano kwa msimu huo. Kwa hiyo kwa msimu huu timu bora za mashindano ni Azam pamoja na Simba Sports. Ingawa Azam tumewafunga juzi tu hapa tarehe 1 mwezi wa kwanza, lakini haiondoi ukweli kwamba fainali huwa ni mechi ya kipekee, mechi ya kitofauti, sababu timu inaingia na approach ya mechi moja pekee. Kwa maana ya mechi hiyo tunasukumwa na malengo yetu makubwa ya msimu huu ya kuchukua kila taji, hasa hili Kombe la Mapinduzi ambalo tuna muda kidogo hatujachukua, na mwaka jana tukifungwa kwenye fainali, na kama haitoshi hii ni fainali yetu ya 8 na tumechukua mara 3 pekee. Kwa hiyo tuna uchunalo tunalihitaji. Na
Ulisikika ukitanabaisha kwamba mliwatamani sana watani wa jadi ambao leo wamerejea Dar es Salaam. Pengine kwa nini ulitanabaisha hivyo?
kwanza naomba kujua wamefika salama.
Wamefika salama na wako salama wasalmini kabisa wananchi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama wamefika salama, tutawakumbuka sana. Kuna raha mbili najua, kuna raha ya kuchukua kombe alafu kuna raha ya kumfunga mtani. Kwa hiyo tulimtamani kwa sababu kuna raha yake ya kumfunga. Ukimfunga mtani unatamba kuanzia Januari 13, 2022 mpaka Januari 13 nyingine ya 2023. Kwa hiyo ndicho ambacho tulikuwa tunakitaka. Ukimfunga Azam utafurahia tu furaha moja ya kuchukua ubingwa, lakini ukimfunga mtani unapata furaha mbili ya kumfunga mtani na kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tulimhitaji, lakini ndio hivyo, mipango yao haikuwa madhubuti msimu huu, wako Dar es Salaam muda huu.
Ahmed Ally, afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba, machampioni wa kandanda nchini Tanzania, akituelezea kuhusiana na kikosi chao, lakini pia akiweka uungwana kuulizia Young Africans wamefika salama wasalmini ama namna gani, na ameshukuru kwamba wananchi wamefika salama wasalmini. Hawa ni watani wao.
Kabisa kabisa, ndio maana nimemjibu hapo. Wananchi wamefika salama na wako salama wasalmini. Tutawasikia wananchi, lakini kabla Mkule hatujaondoka hapa, nataka ni tuingie kwenye usajili.
Tuingie kabla ya kuingia kwenye usajili sasa hapo, ukilizungumzia usajili
Kuna kitu kidogo. Legendari vipi? Taarifa kwamba wameingiza mkono wao.
wameingiza mkono wao.
Sasa hili limekaaje? Turejee tena kwa Ahmed Ally.
Taarifa rasmi ya wachezaji ambao wanafanya majaribio itatolewa baada ya mechi ya mwisho. Kocha Pablo Franco Martin atakaa na jopo lake la wataalamu wenzie kuassess mchezaji mmoja baada ya mwingine, na yule ambaye ataridhika naye, ataridhika na kiwango chake, basi atatoa mapendekezo kwa uongozi. Uongozi itakuwa ni kuingia mkataba tu na huyo mchezaji, sababu klabu ya Simba mapendekezo ya kocha ndio mapendekezo ya mwisho. Kwa hiyo wanasimba tutulie, mechi ya kesho kutwa ya fainali ndio itakuwa hatma ama tamati ya majaribio ya hawa wachezaji watatu, na baada ya hapo mwalimu atatoa mapendekezo na uongozi utafuata yale mapendekezo ambayo mwalimu ameyapendekeza.
Lakini pamoja na hayo, taarifa ni kwamba tayari mshawanyoa Shiboub pamoja na Mukolo, lakini inaonekana David Udo tayari yeye mambo yake ni mazuri, ni swadakta, ni hakika ndani ya wekundu wa Msimbazi kwamba ameshapita. Hili vipi hili?
Inawezekana amepita kwenye macho ya mashabiki, inawezekana mashabiki wamempenda, wamemfurahia, lakini kuna mahitaji ya kiufundi ya mwalimu. Sasa tuyasubiri hayo mahitaji ya kiufundi ya mwalimu ndiyo ambayo yataamua ama yatatoa taswira halisi kama anahitajika ama la. Inawezekana mashabiki wamempenda. Kitendo cha Shiboub kutoonekana jana, yes, wengi wamefikiria kwamba tayari amefeli majaribio, lakini niwaambie tu wana Simba, tusubiri siku si nyingi. Tarehe 13 tutacheza mechi yetu ya mwisho, tarehe 14 tutakuwa njiani Kurejea Dar es Salaam, na wakati huo tayari mwalimu atakuwa ameshaamua hatma wachezaji hawa. Yule ambaye atakuwa amefuzu basi ataingia kandarasi na klabu ya Simba, na yule ambaye atakuwa hajafuzu tutampeleka kupima COVID pamoja na kumpa tiketi ya kurejea nyumbani kwao.
Na vipi Chama? Chama naye vipi? Chama vipi? Chama naye vipi?
Leo ni tarehe 11, Paul Mkai, zimebaki siku 4 dirisha dogo la usajili kufungwa. Niwaambie tu kwamba wanasimba wasiwe na wasiwasi, zimesalia siku 4 kufahamu hatma ya kila mchezaji ambaye anaingia ndani ya Simba. Usajili unaweza kawa siri, lakini inafika siku siri hiyo lazima ikae hadharani, na hiyo ni siku ya kufungwa kwa dirisha la usajili.
Manake taarifa ni kwamba mnataka kuitikisa nchi.
Na hiyo ndiyo sifa kubwa ya Simba Sports, kutikisa nchi. Na safari hii tunataka tukitikisa watu waanguke na wavunje miguu, wakae tayari.
Anao Clatous Chota. Chama amempimia Chama! What a goal!